Ezra mlango wa 4 na mstari wa 4. Somo letu kwa wale ambao wanaandika, kichwa chake kinasema kupingana na roho ya kudhoofishwa. Kudhoofishwa maana yake ni nini? Tutaona huko mbele. Ule mstari wa 4 Biblia inasema, ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga, wakaajiri Washuri juu yao. Sasa ninapofundisha juu ya kupingana na roho ya kudhoofishwa, maana yake ninazungumza juu ya kitu kinachogandamiza maisha yako, kitu ambacho kinakufanya usiinuke. Sasa maandiko yanasema kipindi cha mfalme Koresh, watu wa Yuda waliamka kwa sababu ya kuijenga nyumba ya Mungu, na kuna watu ambao waliinuka kwa sababu ya kupingana na wao. Na ndio nataka nikuoneshe upingane na roho ambayo inaitwa roho ya kudhoofisha kazi ya mikono yako. Biblia inatuonesha ndipo watu wakainuka ili kudhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Kwa nini wanadhoofisha mikono ya Yuda? Walipokuwa wanaijenga nyumba ya Mungu, ni sawa na mtu unapofanya shughuli zako, kuna watu watainuka kwa kusudi la kudhoofisha mikono yako ili usiweze kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya. Ndio sababu natamani ukifahamu hii roho inayodhoofisha kazi ya mikono yako, ndipo unaweza ukapingana nayo. Na ndio sababu nasema ndipo watu wa nchi wakainuka kinyume cha watu wa Yuda, wakadhoofisha mikono yao walipokuwa wanaijenga nyumba ya Mungu. Kwa nini wanaidhoofisha mikono yao? Ili wasipate ushindi. Kwenye mikono kuna kitu Mungu amekiweka. Kwa hiyo mikono ikidhoofishwa, uchumi wako umedhoofishwa. Ndio sababu ukipita kwenye Biblia sehemu kubwa anasema nami nitabariki kazi ya mikono yenu, na akatoa ahadi sehemu nyingine ya kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Mungu ameachilia neema kwenye mikono ya kila mtu. Sasa mikono ikidhoofishwa, maana yake huwezi kushinda. Mnakumbuka wakati Musa walikuwa wanapigana vita, maandiko yanasema kwa sababu ya uzito wa mikono ya Musa akalemewa, akashusha mikono. Aliposhusha mikono, maandiko yanasema Israeli walishindwa. Ndipo watu wawili wakapata ufunuo. Kumbuka alikuwako Joshua katikati ile vita. Wakaleta jiwe wakamwambia Musa akae, na wawili wakashikilia mikono yake. Kwa nini? Kwa sababu wameanza kuona kuna udhaifu unaingia katikati ya vita, na ile roho ya udhaifu ilikuwa inapitia kwenye mikono. Maana yake mzee ameshusha mikono, mwingine akategemeza mkono wa kushoto na mwingine akategemeza mkono wa kulia. Sasa hawa watu wanachofanya ni kudhoofisha mikono ya watu wa Yuda wasiendelee kuijenga nyumba. Wakaajiri watu wakawasumbua wakati wanajenga. Kwa hiyo maadui wanaweza wakakudhoofisha, kusudi lao hawataki ushinde. Pengine tuone kitabu kingine kwa haraka. Tunaweza tukaona kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16. Kitabu cha Waamuzi tunaweza tukaona ile sura ya 16 na tukaona mstari ule wa 7. Mstari ule wa 7, maandiko yanasema, Samsoni akamwambia, Wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu na nitakuwa kama wanadamu wengine. Kwa lugha nyingine, Samsoni anadhoofishwa na Delila, maana maandiko anasema wale watu wakamwambia, utupelelezee tujue asili ya nguvu ya Samsoni na jinsi ambavyo tunaweza tukamfunga tukamtesa. Kwa hiyo wakamtumia Delila kumdhoofisha Samsoni kwa kutafuta asili ya mafanikio yake. Kwa hiyo adui anapotaka kukudhoofisha lazima atafute asili ya mafanikio yako. Kwa nini wanamdhoofisha Samsoni? Ili asiendelee kuwa na utawala katikati ya Wafilisti. Lakini jambo lingine, wanakudhoofisha ili usiongezeke. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10, maandiko yanasema alipoinuka mfalme mpya ili kutawala Misri, akawaona wana wa Israeli kuwa wana nguvu kuliko wao, akasema na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka.